Naam, natumai u mzima huko ughaibuni. Naam, tu wazima huku. Je, kijana wangu Mafu ako karibu? Maana natumai sasa hivi shule zimefungwa. Natumai uko nyumbani naye. Kuna mawili matatu ningependa tuzungumze naye kuhusu uhalisia wa maisha, ni tafakari za maisha tu. Naam, najua hawa wanetu tusipoelekeza huenda wakajipata katika matatizo na mwishowe wakaja wakaanza kutulaumu sisi. Hakika. Ni machache tu ambayo ningependa tufahamishane na yeye. Hakika. Ila mkeo yu mzima pia. Kumbuka siku ya mwisho tulipowasiliana tuko na baadhi ya tafakari ambazo nilikuambia ukaweze kumweleza. Natumai amezifanyia kazi. Hakika. Naam, unaweza ukampa simu kijana niongee naye. Hakika. Wasemaje Mafu? Naam. Natumai ulifanya vyema katika mtihani wa mwisho wa muhula. Hivyo ni vyema. Naam, unajua kwamba matukio hayawi tu matukio bila watu kuyaajabia. Na yanapoajabiwa na waajabiao ndipo huitwa matukio. Kwa hivyo hilo tukio ulishaliajabia na lishakuwa tukio sasa. Naam. Nakumbuka pia binadamu mwenye roho ngumu ni mgumu sana. Huwezi ukambadilisha na hawezi akasikiza lile ambalo unamwambia. Ila nashukuru wewe roho yako ni nyepesi. Hapana. Siku zote inafaa uwe juu. Chini kuna wenyewe. Ya. Hapana. Washindi hawafanyi mambo tofauti, bali huyafanya mambo ya kawaida kwa mbinu tofauti. Unaweza kuwa unatumia mbinu tofauti na mwenzako anatumia mbinu tofauti, ila utakapoibuka kuwa mshindi, utairudia ile mbinu ambayo ulikuwa unaitumia kufanya mambo yako. Na je, ukiwafurahisha wasiofurahi, utafanyani? Hapana, natumai hilo ni swali tu la balagha ambalo naam, natumai utalijibu wakati wako mwafaka. Walikufanyia nini hao? Walikuibia simu? Inafaa ujue baadhi ya adinasi walijaliwa uongo wa ukweli. Anaweza akakwambia uongo hadi ukadhani ni ukweli, na si ukweli, ni uongo. Hapana, hapana. Elimu ni maisha. Naam, elimu ni maisha. Jiimarishe kwa elimu, maisha yatajipa yenyewe. Maana maisha yakishajipa, elimu yako itakuwa imeboreka zaidi. Naam. Mara ya mwisho kuzungumza na wewe ukiwa shuleni ulinieleza kwamba ulikuwa na rafiki mmoja. Sasa umeongeza wangapi? Ama bado ni huyo mmoja ama umeondoa huyo mmoja? Tilia hii kauli maanani. Mtu ni watu na watu ni mtu. Usiwe tu na watu kichele. Kuwa na watu ambao unapokuwa katika shida huenda wakakusaidia. Na unapokuwa katika kikundi cha marafiki zako, yafikirie unayoyasema, usiyaseme unayofikiria. Naam, maana nimeshindwa kunyamaza nikasema, na nimeshindwa kusema nikanyamaza. Naam. We siku zote kumbuka maisha ni safari. Naam, maisha ni safari. Maana tu safarini. Ila uzuri wa maisha ni kwamba kesho hatujui itakuwaje. Huo ndio uzuri wa maisha. Naam, hapana.
Maisha pia ni biashara. Naam. Kwa hivyo natumai utakuwa na siku njema na hakikisha unaingia pale mtandaoni unatafuta Mwalimu Brian Amukoya kwa mabano weka Mafu, ukaweze kupitia nasaha zangu, hasa falsafa za kilio cha msitu. Maana msituni kuna kilio na hiki kilio kinafaa kifike ulimwenguni. Natumai kitasikika na kitatambulika na suluhu itaafikiwa, maana kinafaa kikomeshwe. Kama kitakomeshwa, msitu utaangamia. Naam, asante.